Asali mume wangu, umekutwa na nini jamani mpaka umekuwa hivi?
Maisela mke wangu,
Abe mume wangu.
nimeota ndoto za umiliki wa mali, nyumba na vitu kibao, lakini mali zenyewe zina utata.
Asali mume wangu, mali siku zote huendana na nyota. Ukiona hivi nyota yako haijafunguka, usije ukawa na maamuzi magumu bure. Tafakari, tujitume, tumuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
Maisela mke wangu. Sawa Maisela mke wangu, nimekuelewa. Maisela mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Sasa unaogopa nini wewe mtoto wa kiume eh?
Nisiogope, umeingiaje humu ndani mpaka nisikuogope?
Tulia basi. Kwani hicho ndio kinachokufanya uogope? Sasa mtoto wa kiume unaogopa nini? Hmm?
Ngoja nikuulize kwanza.
Hebu tulia kwanza bana. Sikia. Mimi najua unanipenda. Kwa jinsi hivi nilivyo, sidhani. Ila hata mimi nakupenda pia.
Ina maana kwamba wewe kweli unanipenda mimi?
Ndiyo nakupenda Mapete.
Unawezaje kunipenda mimi wakati mimi binadamu tu wa kawaida? Kipi nilichokufurahisha?
Jamani. Kwani mimi sina haki ya kupenda? Hmm?
Unaruhusiwa, lakini mimi nahofia kwamba nyinyi ni watu wa kuyayuka yayuka. Tunaweza tukaishi na sisi kweli? Au wewe unaweza ukaishi na mimi kweli kabisa nikaenjoy, nikapata nafasi hata ya kwenda na wewe huko mbali, kutembea kutoka. Si unajua mapenzi yanaumiza moyo? Ha?
Natamani iwe hivyo. Natamani kuwa na wewe. Lakini ila mimi nina shida moja tu. Sisi tumeshikiliwa. Hatuna uhuru kabisa. Na aliyotushikia ni huyo Ngogo. Je, unaweza kunisaidia kunitoa kwa huyo mtu? Ndio.
Nimefurahia hilo neno.
Sijawahi kusikia kwamba nitakuja niambiwe utanipenda na unanipenda, na kuhakikishia kwamba nitapambana na huo msimu Ngogo kwa hali na mali, na nitakuwa kwamba nina kitu kinachonisukuma ni wewe, kwamba nikimshinda tu Ngogo na kupata wewe, tunaenda kuenjoy maisha. Na nakuahidi sitomshinda kwa sababu naweza tukayamaliza tu.
Nimefurahi sana.
Uko serious na hilo?
Niko serious.
Basi mimi nikuahidi jambo. Yaani mimi nimekuja hapa na ahadi ya kukupenda zaidi, na nitakupenda zaidi, na kuanzia hiyo leo nitaishi kwa amani na furaha, lakini nitaishi kwa kujiamini. Kuna kitu kinatusimamia nyuma yetu, kinatusukuma,
Kweli unaniahidi?
na kuahidi kwamba nitapambana na wewe kuanzia hapo nitakapoamka. Walai, moyo ulishaenda kaburini. Ndugu yangu, sina yani kama sadi usiku nalala mzee hivi, yani na mawazo yangu na hawezi kuamini. Jana usiku kuamkia asubuhi ya leo, mambo niliyoyapata. Mungu aise, amekubali kabisa maisha yangu kwamba niishi maisha plus. Sasa tunatoka lini? Tunafanikiwa lini? Na kuja kukuta pisi imeshuka hivi. Mama nyeupe inawakawaka.
Unanigeza. Unanigeza.
Kivipi sasa?
Mapiki unanigeza.
Kwa nini tena?
Tena unanigeza. Mimi mwenzio kale katoto keupe. Mwenyewe kitoto cheupe kapata kinyewe kimenifuata. Kwamba kinasema vipi? Kimenikubali tena kimeridhia kuwa na mimi. Kwa shida na raha, kama tunafungishana ndoa. Ila tu kwa masharti. Na yeye kumbe anahitaji msaada.
Oh, umeona kwamba wewe ulikuwa unachungulia unasikilizia dirishani kwetu. Dirishani kwetu.
Aka
Ndio nimesha kugundua kwa sababu wa yule mtoto na yeye mwenyewe aliniambia kwamba tulivyokubaliana, akaniambia hivyo hivyo. Sio tabia mzuri hiyo. Mimi ndo ameniambia hivyo yule mtoto
masharti yake ni moja. Kwamba yeye nimsaidie ili mradi niwe naye. Kumbe na wao wana shida.
mzuri. Amesema kwamba yupo tayari kuwa na mimi na nimsaidie tu, nikumsaidia kwamba yeye amebanwa na msimu Ngogo. Ngogo amekuja amemkamata. Ana afu Ngogo yule ndo anamwamlisha Ngogo, anamwamlisha yule msichana mlembo afanye mambo tofauti. Kwa yule naye anataka uhuru akaishi maisha yake. Amesema ningemsaidia kutoka humu ndani, mimi na yeye tutaenjoy maisha daima na hato ni chiti, ndo ninachofurahia.
Sasa mimi hata mimi mwenzako sasa hivi labda nikae tu niseme namuomba mtaalamu, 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 unisaidie mtaalamu, niwe na nguvu niweze kumfunga nani?
Ngogo.
Yeah, nimfunge Ngogo.
Mzimu Ngogo.
Mzimu Ngogo, ili mradi nitoke na kitoto cheupe nikatambe nacho mtaani, nitavaa vipumbu chuma. Mtaalamu, Mungu akubariki. Mtaalamu, Mungu akupe. Mimi nashukuru Mungu na mtaalamu uzidi kunipa nguvu. Alafu nimesahau kukwambia kitu. Mtoto yule mdudu wa chooni amesema, alichosema Ngogo ana nguvu za ajabu kwanza, alafu ana fikra za mbali, anaweza akatuhamisha muda si mrefu kutupeleka popote anapokujua yeye mwenyewe.
Yaani kwamba anaweza akatutoa kwenye huu mjengo alafu akatupeleka kwenye mjengo mwingine.
Mjengo mwingine labda hata mapolini huko msituni
Mwe. Sasa maisha yatakuwa maisha gani plus hayo?
huko tunacheza kama dead end sasa.
Ah, mimi huko bwana ni anakubali kuwa na mimi milele na hata ni chiti kamwe. Mambo mengi ya kufanya, lakini hili tunalofanya sisi sasa hivi ni la kiutu kitu. Mambo mazuri yale unayaona yalivyo. Sasa nirudi nini?
Wewe unadhani ile mbao mbili?
Sasa unaona nini tena pale? Kuna mbawa mbili imenona, alafu kama unavyoweza kuona kila kitu tumetengewa sisi.
Acha mambo yako. Huo ulo utakuponza unajua.
Yaani nakwambia hivi, kwa ile mbawa mbili na wale samaki fenye nawaona pale, bora nikakufe na waona fikiri si tutaishiji bila kula.
Wewe sio mbao mbili ile. Kaleta nani?
Kaleta nani sasa? Nani alituleta sisi humu ndani? Na maana tukae bila kula, si ndio? Naona shughulisho eh. Jiseti kwanza wewe. Sasa una shida gani? Una akili timamu kweli wewe? Sasa wewe kama hautaki kwenda kula, niache mimi nikale.
Nenda na ulo wako.
Ndio niache nikale, kama kufa utakuja uwapate usile nao.
Nenda.
Nimekuja kuwatafuta tufanyeni. Kuna wewe uone kuna saka samaki limenona, unaacha na ndizi.
Mapete mapete.
Wewe acha hizo.
Hiyo sio mbawa mbili, hajalima Petro Makambi hiyo.
Ajalima Petro Makambi saka weka nani? Sasa wewe kama unaona naniliu, ngoja mimi nikuonyeshe kasi.
Mapete mapete mapete.
Mapete kafanya nini?
Utakuja kufa hivyo.
Kwa hiyo wewe yani wewe matunda machungwa ndio unayaamini sana kuliko wali. Mimi naona ni
Unajua walio itakuwa ameleta wale watoto weupe?
mimi ngoja nikuonyeshe cha kufanya.
Mapete.
Sasa unakuja wapi?
Lia.
Si ulisema utanitakufa. Utaki kunirudisha nyumbani?
Mimi nilitaka kuangalia utakufa au
Ina maana mimi niwe chafi wako. Nimekusiji tonge moja.
mimi naanza na kitoweo.
Nimesha kula hapo. Nyama ilivyo tamu eti una.
Na mambo yako naanza na kitoweo.
Ndio maana nawaambiaga watu wenye vipala nyi hamuna akili. Nimekusidi tonge.
Hata kama
Nimekusidi.
mbaa mbili.
Inanogo naona si ulisema kwamba hii si sio.
Mimi ngoja nile na ndizi.
Alafu fenye utamu wa hii kitu. Balaa nyama samaki amenona na. Ja, tuanze kuimenya ndizi sasa.
Hii.
Sasa hii ndo habari gani? Si umeona ulivotia gundu. Umekuja umekiponda ponda, wametoa chakula.
Mtaalamu kachukua chakula chake.
Kachukua chakula chake. Sasa tutaishi maisha gani? Tonge moja tu alafu ndo tunachukuliwa chakula. Hata kama ukisikia tupo kwenye mitihani mingine, na maana tule mandizi na mala machungwa.
Huyu mtaalamu tu, mtaalamu turudishie wali samaki mtaalamu.
Alafu mimi nilikuwa nimeanza kumega upande.
Yaani nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota kwamba wewe umechukuliwa, alafu umelaswa kwenye kitambaa kile chekundu, alafu madude anakukamua madude yale ya kichawi yale. Nikaona mimi nikastuka, ananiita hivi ananiambia ni kwenda. Si nikakimbia. Yamwa nilipokimbia moja kwa moja alimanusula ndo nakuja na nastuka hapa.
Unajua we mjinga na hujazoea kulala kwenye tailizi. Hili jumba zuri ndio maana unaotaota sana. Hicho ndio kinachokusumbua.
Tatizo lake kwamba wewe uelewi mbishi.
Mimi bora tulale tu mumu, lakini kumfunga mtu nisomweza simwezi. Kama wewe mwenyewe umemwogopa, umesema kaniona mimi ananipiga nini sijui. Umemwogopa, mimi nitamweza kumfunga?
Umeanza, lazima tupambane, ndo jambo tulilolipata. Nyanyuka tuendelee na kazi zingine bwana. Unapenda kukaa kasi moja, kasi ya kupama wenye kama umepima vitoto. Haufui.
Unasema wapi?
Asali mume wangu, kwa nini una mawazo kiasi hiki? Utaendelea kuwaza hivi mpaka lini? Hivi ni vitu vya kawaida, visikuumize. Ipo siku nao utamiliki vitu vyako, utakuwa na mali, kila kitu. Kikubwa ni kumwomba Mungu mume wangu, usiwe kiasi hiki. Umenielewa?
Nikifikiria wenzangu walionipita kimaisha mpaka najiuliza nina nuksi gani mimi? Leo inaniuma. Umri unakwenda kiukweli. Sikupaswa kuishi kwenye manyumba kama hizi yani. Kuna wenzangu kibao.
Mume wangu, kila kitu ni mipango ya Mungu. Usimforce Mungu yaani akafanya kitu ambacho unachokitaka wewe. Msikilize Mungu anasema nini juu yako. Kila kitu kitaenda sawa. Umenielewa mume wangu? Asali mume wangu.
Na
Unajua kwamba nakupenda sana.
unipite mimi.
Wapi? Mimi ndo zaidi.
Mimi ndo nakupenda kupitiliza. Ila tutaona kati yangu mimi na wewe nani anampenda sana mwenzake.
Sawa, haya. Hapo hapo. Kama unanipenda, wewe unataka kuwa na watoto wangapi?
Wanne.
Kumbe kama mimi tunapendana kweli. Kwa hiyo mtoto wako wa kwanza unataka wewe jinsia gani?
Oh, siwezi kumpangia Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Akiwa wa kike, akiwa wa kiume, mimi nitampokea kama mtoto.
Ila wanasema hivi, Wewe ukiomba kitu Mwenyezi Mungu ndo anakujazia. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nataka mtoto wangu wa kwanza awe mtoto wa kike au nataka mtoto wangu wa kwanza awe mtoto wa kiume. Ukimwomba Mungu
Maisela mke wangu,
abe mume wangu.
kila jambo analofanya Mungu lina kadari yake. Ukiona umezaa mtoto wa kike, basi ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Pia ukiona umezaa mtoto wa kiume, pia vile vile kadari ya Mwenyezi Mungu. Chochote unachofanya, jua tupo kwenye kadari yake Mwenyezi Mungu. Yeye ndo mpangaji kila jambo, mke wangu. Tuombe tu Mungu atubariki tupate hawa watoto.
Basi sawa. Na hapo sasa kwa maana sasa hivi yenyewe naona hali ya maisha hapo ndio hivyo. Kwa sasa tutafanya biashara gani ili tuingize kula ndani?
Hilo ni jambo langu mimi, mke wangu. Mimi ndo kupanga na kufanya.
Ila mimi sitaki msemo ambao unaosema kwamba katika ndoa kuna wanawake magolikipa. Mimi sitaki kuwa golikipa.
Kudaka si unaweza? Ukiweza kudaka una kitu kwa golikipa.
Bana mimi sitaki.
Unataka ucheze forward au winga teleza?
Aka nataka nicheze forward tu.
Utaweza wewe? Ya, sawa.
Basi sawa. Acha mimi niendelee na majukumu yangu.
Au sijaongea kitendo bila kuchelewa ndo siri ya mafanikio.
Hamna, mimi sijamaanisha huko bana.